الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الطلاق، باب العدة. الحافظ أبو محمد المقدسي رحمه الله تعالى katika Umdatul Ahkam kwenye kitabu Tahara ametuwekea mlango wa al-idda. Baada ya katika kitabu Talaq na kutaja masaili ya talaq, yani talaka, akaelezea jambo lingine muhimu la kisheria, nalo ni suala la eda. Na eda ni muda ambao anatakiwa mwanamke angojee katika muda huo bila ya kuolewa, ima baada ya kuachwa au baada ya kufiwa na mume. Kwa maana ya kwamba eda zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna idda au eda zitakuwa zimegawanyika kwa sababu mbili, ima kwa sababu ya kufarikiana katika hali ya uhai wa talaka, au kufarikiana katika hali ya mauti, inaitwa iddatul wafah. Iddatul wafati, eda ya kufewa au kufiliwa na mume. Na kila moja ina hukumu zake za kisheria. Kadhalika kuna hikma ndani yake. Ndio maana sheria ya Kiislamu ikaliweka jambo hili. Lakini miongoni mwa sheria hizo ni kubainisha utukufu na uzito wa jambo la ndoa, na kwamba ni mkataba mkubwa ulio muhimu katika Uislamu, mkataba wenye heshima. Kwa hiyo panapotokea kutengana, lazima mwanamke avumilie, asubiri kwa muda fulani ambao sheria umeweka muda huo, na si jambo la mume wala walii wala mke kwamba wao wana hiari kumwambia mwanamke akae au mwanamke akaamua mwenyewe ima akae eda au asikae. Yani hakuna hiari, ni jambo la kisheria lililowekwa, kama vile mambo mengine yalivyokuwa mambo ya kisheria katika ndoa. Kuna taratibu wa kuposa, kisha mahari, kisha kufungishwa hiyo ndoa na walii, na taratibu nyingine ambazo Waislamu wanapooana au wanapoozeshana wanazifuata. Basi pia pale ndoa itakapokuwa imevurugika pia kuna utaratibu. Sasa Waislamu wengi wa zama za sasa, Waislamu wa kileo, wao wakati wa kuozeshana wapelekane misikitini wakaozeshwe na mashehe na waalimu, na wakapiga majoho na vilemba, jambo lina Kiislamu. Lakini panapotokea mzozo akapita talaka, yale mambo ya ushehe ushehe na mambo ya Uislamu hayatakiwi tena. Wanawake hawataki kukaa eda, unaona kwamba wanapoteza muda. Eda kwa ndoa ipi basi? Kwa mume gani? Ingine atasema hivi, aona kana kwamba akikaa eda basi atakuwa amemwadhimisha yule mume na kumfanya kwamba Ni bwana mkubwa, kwa hiyo hataki kuonyesha hivyo, kuonyesha kwamba na yeye pia ni kama wewe tu. Kwa hiyo wanakomoana, hakuna kukaa eda. Akishamaliza akiachwa tu kama talaka moja, akashafungasha virago kwao. Ukiwa na shida na mimi utanifuata nyumbani, au mume atamfukuza mke, toka nenda kwenu. Eda utakwenda kujua huko mbele kwa wazazi wako, kwa baba yako na mama yako, hapa hakuna, nenda kwenu. Wako ambao wanafanya namna hiyo. Sasa huku ni kukiuka utaratibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo katika baadhi ya maeneo au baadhi ya Waislamu wanapofiwa na waume zao ndio wanakaa eda baadhi, lakini katika masala ya kuachwa katika hili wanawake wengi wamefeli, na mawalii wengi ni wasimamizi wengi wanashindwa kuwadhibiti watu wao katika kulisimamia jambo hili. Wanaipuuza sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujibebea mizigo ya madhambi. Na mwingine pengine akiachwa tu atafuta mume amuoe, aolewe, bila kujali kwamba huku kulikuwa na ndoa na yeye alitakiwa akae eda. Fanasalullah alafia wassalam.